Tuangalie mfano wa kwanza ambao tumepewa kutafuta eneo la pembe tatu ifuatayo. Katika umbo letu tumechukua kwamba kwenye mtihani au karatasi tuliopewa umbo limeshachorwa. Hatujapewa kwa njia ya maelezo. Kwa hiyo umbo limechorwa, limewekwa vipimo vyake na limepewa jina ambapo ni ABC. Kitako ni sehemu ile ambayo pembe tatu imekalia. Nadhani unaweza ukaiona hapo ukainiambia ni ngapi. Maana yake ni 18. Kimo ni pale kutoka chini hadi juu pale ya pembe tatu ambapo ni sentimita 10. Kwa hiyo katika matumizi yetu ya swali wakati tunatafuta eneo, kipimo kile cha sentimita 24 kile hakitumiki. Utatumia kitako na kimo. Kwa hiyo fanya mazoezi ujue wapi ni kitako, wapi ni kimo, ndio sehemu utakazozitumia. Hatua ya kwanza, kwa sababu hatua za mwanzo zimefanyika, ni kuandika kanuni. Utamwambia kwamba eneo ni sawasawa na nusu mara kitako mara kimo. Hiyo ndio kanuni ya pembe tatu. Eneo ni sawasawa na nusu mara kitako mara kimo. Baada ya hapo itatakiwa tuchukue taarifa kwamba kitako ambaye ni B hadi C ni sawasawa na sentimita 18. Kitako ambapo ni B hadi C ni sawasawa na sentimita 18. Kimo ambapo ni B hadi A ni sawasawa na sentimita 10. Kwa hiyo yule anayekuja kusaishia aone kwamba okay, huyu ameenda kwa taratibu sahihi. Kwa hiyo kitako ambapo ni B hadi C sentimita 18, kimo ambapo ni B hadi A ni sentimita 10. Baada ya hapo tutaanza kukotoa swali. Kwa hiyo sehemu ya kitako tutaweka 18, sehemu ya kimo tutaweka 10. Kwa hiyo itakuwa ni sawasawa na nusu mara. Baada ya kusema kitako, tutachukua tarakimu ya kitako ambayo ni sentimita 18. Kwa hiyo ni sawasawa na sentimita 18 mara. Baada ya kuchukua sehemu ya kuandika kimo, tutaandika kipimo cha kimo ambacho ni sentimita 10. Kwa hiyo mara sentimita 10. Hatua inayofuata utagawanya kwa vigawe tasa. Kama kuna namba yoyote kati yako inagawanyika kwa mbili, maana yake utagawa kwa mbili. Sasa kwa mbili utasema ni moja ambapo ni hiyo. Huku utachagua wewe, unaweza ukagawa kwenye 8 ukapata 9, au unaweza ukagawa kwenye 10. Popote pale inapogawika unaruhusiwa. Kwa mimi nimegawa hapo kwenye 10 kwa mbili nimepata 5. Kwa hiyo kwa mbili moja, kwa mbili 5. Na namba unayogawia huku tumegawia kwa mbili, na kwa lazima ugawe kwa hiyo hiyo mbili. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa sasa na moja ambayo imebaki hapa juu, kwa sababu moja kugawa kwa moja ni moja, mara sentimita 18 mara sentimita 5. Kama tungekuwa tumegawa kwenye 8, 18, tungepata ni moja mara sentimita 9 mara sentimita 10. Kwa hiyo moja mara sentimita 18 mara sentimita 5 itakuwa ni sawa sawa sasa. Sentimita mara sentimita inakuwa ni sentimita za eneo. Moja mara 18 ni 18. 18 mara 5 ni 90. Kwa hiyo ni sentimita za eneo 90. Tumemaliza kukotoa swali letu. Mambo ya msingi, kama umbo limechorwa, hakikisha umeandika kanuni kwamba eneo sawasawa nusu mara kitako mara kimo. Baada ya hapo, chukua taarifa, kitako ni ngapi, kimo ni ngapi, zionekane. Kwa hiyo wakati unafanya hautorudi tena kwenye umbo, utatumia taarifa ulizozichukua pale. Baada ya hapo, ingiza taarifa zako kwenye kanuni kwamba sawasawa na nusu mara kitako ambacho ni 18, au tuandika tena kitako mara kimo ambacho ni sentimita 10. Baada ya hapo, endelea na swali lako. Nadhani tumeelewana, tuangalie kwenye mfano wa pili. Asante sana. Karibu kwenye mfano wa pili ambapo tunaendelea na namna ya kutafuta eneo la pembe tatu. Tumechorewa mchoro, kwa hiyo sisi tutaanzia kwenye hatua ya kuandika kanuni. Eneo sawasawa na nusu sawasawa na nusu mara kitako mara kimo. Kwa vitu ambavyo vinahitajika kwenye kanuni yetu ni viwili, ni kitako mara kimo. Kwa hiyo kitako na kimo. Kwa hiyo cha msingi baada ya hapo ni kuchukua taarifa. Cha kwanza ni kitako ambacho ni sentimita 34. Cha pili ni kimo. Sasa kimo kwenye umbo letu ni eneo hili ambapo kumechorwa na mraba hapa, alama ya mraba nyuzi 90. Hapa huu ni mstari wa ulalo, huu ni mstari wa ulalo. Mstari ambao umesimama ni huu wenye 21. Kwa hiyo tukisema kimo ni ule mstari ambao umesimama kutengeneza nyuzi 90 kutoka chini hadi juu ya pembe tatu, sio uliolala. Kwa hiyo kimo chetu kitakuwa ni sentimita 21 ambapo ni B hadi A sentimita 21. Fasili yake ni nini? Kwamba itakuwa sawa sawa na nusu mara.
Baada ya kuandika kitako, tutachukua tarakimu ya kitako ambayo ni 34. Tumesema kitako sawa sawa na 34. Kwa hiyo tutachukua tena kitako, tutachukua 34. Kwa hiyo kitako ni 34. Mara baada ya kuandika neno kimo, tutachukua tarakimu ya kimo ambayo ni 21. Kwa hiyo itakuwa nusu mara sentimita 34 mara sentimita 21. Hapo tutagawa kwa mbili. Sasa angalia namba ipi kati ya hizo mbili inagawika kwa mbili. Namba inayogawika kwa mbili ni 34. Kwa hiyo 2 kugawa kwa 2 ni 1, 34 kugawa kwa 2 ni sentimita 17. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa, 1 kugawa kwa 1 ni 1. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na 1 mara sentimita 17 mara sentimita 21. 1 mara sentimita 17 mara sentimita 21. Sentimita mara sentimita inakuwa ni sentimita za eneo. 17 mara 21 inakuwa ni 357. Kwa hiyo eneo la pembe tatu yetu ni sentimita za eneo 357, na hatua za kufuata ni hizo. Asante sana, naamini hesabu zimekuwa rahisi, na kama hujaelewa rudia mfano huu na ule wa kwanza, lakini kutakuwa na mfano mwingine hapo mbele mmoja. Asante sana. Karibu sana, na huu ni mfano wetu wa mwisho. Tumeambiwa tafute eneo la pembe tatu, ambapo tumepewa pembe tatu hii hapo. Hatua ya kwanza ni kuandika kanuni, kwa sababu umbo tumepewa. Kanuni nasema eneo sawa sawa na nusu mara kitako mara kimo. Baada ya hapo tunachukua taarifa. Kuchukua taarifa tunasema kitako ni sawa sawa na sentimita 48. Kitako ni urefu ule wa PG, kutoka P hadi G ni sentimita 48. Kwa unavyoonyesha kitako, onyesha ni kuanzia wapi hadi wapi. Ni vizuri zaidi, ni tunasema ni best practice, kwamba ni utaratibu mzuri kujifunza kuonyesha na vipimo vilipoanzia na vinapoishia. Kwa kitako ni sentimita 48. Kimo ni kutoka kwenye N hadi M. MN urefu huo ni sentimita 20. Sentimita 20. Kwa hiyo eneo letu litakuwa ni nusu sawa sawa na nusu mara kitako ambacho ni sentimita 48 mara kimo ambayo tumesema ni sentimita 20. Kwa hiyo wewe unaweza ukachagua pa kugawa, ukagawa kwa mbili kwenye 48 kwa sababu zote zinagawika kwa mbili, ukagawa kwa mbili kwenye 20 ni wewe. Mimi kwa mbili hapa ni moja, kwa mbili nimekata, nimegawa kwenye 20 ni sentimita 10. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na sentimita 1 mara 48 mara sentimita 10. Kwa hiyo tukichukua sentimita 1 mara sentimita 48 mara sentimita 10, tukumbuke kwamba itakuwa sawa sawa sentimita mara sentimita ni sentimita za eneo, 48 mara 10 ni 480. Kwa hiyo ni sentimita za eneo 480. Asante sana, naomba tukutane kwenye zoezi na tutapeana ufafanuzi huko. Kama kuna sehemu hujaelewa, rudia vizuri mifano, rudia tena na tena, utakuwa umeelewa zaidi. Asante. Swali nasema tafuta eneo la pembe tatu zifuatazo. Kwa hiyo kuna swali la kwanza, kuna swali la pili, kuna swali la tatu. Kwa hiyo tafuta eneo la pembe tatu ya kwanza, pembe tatu ya pili na pembe tatu ya tatu. Majibu yatakuwepo hapo chini, lakini mazoezi haya peke yake hayatoshi. Ukipata muda, mlipie mwanao kwenye program maalum ya mitihani ambayo inatolewa na kwenye taasisi yetu. Atapata mazoezi zaidi mengi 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 kwenye masomo tofauti tofauti, lakini sana sana kwenye hesabu, na atakuwa imara zaidi. Asante sana.